Serikali imekabidhi magari 30 ikiwa 13 kwa OSHA na 17 kwa ajili ya idara za kazi kwa mikoa kadhaa hapa nchini, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba afya za watumishi hasa mahala pa kazi zinakuwa salama. Akikabidhi magari hayo jijini Dodoma, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa amewataka watumishi na wafanyakazi wote watakaotumia magari haya kuhakikisha kuwa wanawafikia na kutatua kero za wananchi.
Kwa watumishi wa umma wote, tengeni muda wa kwenda kusikiliza kero za wananchi katika maeneo yao badala ya kukaa ofisini muda wote. Wananchi wanaofika ofisini wasikilizwe na wao na kuhudumiwa kwa wakati na kuwapa majibu ili wasipoteze muda mwingi kufuatilia majibu hayo au hoja zao. Tano, kwa watumishi wa umma katika ngazi mbalimbali ndani ya serikali, hakikisheni kuwa kero za wananchi zilizopo katika maeneo yenu zinatatuliwa ili wananchi wasilazimike kwenda ngazi za juu au kusubiri ziara za viongozi wakuu wa kitaifa kwa masuala ambayo yangeweza kufanyiwa kazi kwa nafasi zao huko mliko, kwa nafasi zenu huko mliko. TEMESA ngazi ya mkoa, simamieni magari ya serikali yaliyoko kwenye maeneo hayo yanafanya kazi na yaendelee kufanya kazi. Ifikapo tarehe 30 Oktoba mwaka huu 2023, taasisi zote zenye magari yaliyoegeshwa kwa muda mrefu huko TEMESA yawe yametengenezwa na kuondolewa na nipate taarifa.
Tarehe 1 Mei tuliomba serikali angalau ikumbuke hizi taasisi zake, kwa sababu idara ya kazi tunafahamu mazingira wanayofanyia kazi huko mikoani ambako nasi tupo, lakini taasisi hii muhimu ya OSHA na yenyewe tumeiona ikiwa na mapungufu makubwa yanayotokana na kutokuwa na vifaa vya kutendea kazi. Kwa hiyo tulimuomba Mheshimiwa Rais kwamba angalau katika bajeti atakazoziweka na mtizamo wake aweze kuwakumbuka na kuwapa vitendea kazi. Binafsi hatukutegemea kama mngeweza kulitekeleza kwa muda mfupi kwa kiwango hiki, na leo Mheshimiwa Waziri Mkuu unakuja kukabidhi magari mapya 13 kwa ajili ya OSHA na magari mengine 17 kwa idara ya kazi.
Rais aliahidi pia kuongeza ufanisi kwa maafisa kazi pamoja na taasisi ya OSHA kwa kuwapatia magari ili waweze kufika kwa urahisi katika maeneo ambayo wanatakiwa kufanya kaguzi sambamba na kuwapatia vifaa vya kufanyia kazi. Mheshimiwa Rais, uungwana ni vitendo. Mtu muungwana akiahidi anatekeleza. Mheshimiwa Rais wetu ameonyesha uungwana wa hali ya juu, na leo tuko hapa chini ya uongozi wako kama mgeni rasmi kufanya makabidhiano ya vyombo hivyo. Hakika Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana.
Lakini kama tunawekeza kwenye afya, kwa nini tusiwekeze kwenye kinga? Kwa hiyo ndio maana mnaona kwamba hizi pesa tumepatiwa na vifaa hivi, magari haya tumepatiwa, tuweze kwenda kufanya kazi zetu ipasavyo. Na sisi tunamwahidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba OSHA inaenda kufanya kazi na kazi itaendelea, kwa sababu ametupa nguvu, ametusikiliza. Lakini hili limejenga imani kwa wafanyakazi kwamba tunaye rais ambaye anaangalia wafanyakazi, kwa sababu walilalamika, walilia kwamba tujengewe uwezo kwenye Mei Mosi, na mtaona ni hadi miezi mitatu tumeweza kupata vifaa hivi.
Sasa tunaamini kwa vyombo hivi itatusaidia kuweza kufikia maeneo mengi zaidi, kufanya kaguzi nyingi zaidi, kuwafikia wafanyakazi wengi zaidi na kuweza kugundua matatizo waliokuwa nayo, kutatua kero zao, kusikiza malalamiko yao na kuhakikisha kwamba wanapata haki zao, kwa sababu sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanapata haki zao mahali pa kazi.
Tutaahidi kwa niaba ya wenzangu, tutatumia magari haya kwa makusudi yaliyokusudiwa ili tuweze kuboresha utendaji wa kazi zetu.
Nikiripoti kutoka Mtumba, mji wa serikali, jijini Dodoma, John Chacha, Maelezo TV.